دائم الإحسان. فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ama awali ya yote, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Maula Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, katika khutba yetu ya leo tutakuwa na maneno yasemayo irdha'u nnasi ghayatun la tudrak. Hii ndiyo itakuwa khutba yetu katika siku yetu ya leo. Kwa maana irdha'u nnasi, kuwaridhisha watu wote duniani au kuwaridhisha watu wote ambao wewe unakaa nao katika nyumba, au kuwaridhisha watu wote ambao wewe unawaongoza, ni ghayatun la tudrak, ni jambo ambalo haliwezekani. Hii ndio khutba yetu. Ukipata bahati ya kuulizwa huko leo, khutba yenu katika msikiti ulioswali ilikuwa inasemaje? Mwambie irdha'u nnasi ni ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu wote ni jambo ambalo haliwezekani. Kama Allah amekupa uongozi, kama Allah amekujalia kuwa wewe ni baba, kama Allah amekujalia wewe unawaongoza watu wa aina yoyote ile, ima iwe kikundi chenu cha mpira, ima kiwe kikundi chenu cha kukimbia, ima kiwe kikundi chenu sijui cha kucheza ngoma, iwe jambo lolote, alafu wewe ukawa ni kiongozi pale, basi kuwaridhisha wote wale ambao wanaokuzunguka ni ghayatun la tudrak, jambo ambalo haliwezekani. Ikiwa Bwana Mtume Muhammad hajakubalika kwa watu wote, inafikia kipindi yale ambayo anayoyazungumza Mtume na watu wanayoona kweli haya ni kweli, lakini bado anaona wewe si mtume. Fanya utakavyofanya, cheka utakavyocheka, toa utakavyotoa, lakini irdha'u nnasi ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu wote ni jambo ambalo haliwezekani. Ukiwa umenielewa hapo, twende sasa sambamba mimi na wewe Jambo gani sasa inawezekana wewe ukalifanya ikawa panaridhiwa? Tunaishi na watu mbalimbali, tunakaa na watu mbalimbali. Kuna baadhi ya watu watasema mtu fulani yule bwana, mashallah, yule ukimfata kwa tatizo lako lolote lile, alhamdulillah, huwa harudi nyuma, lazima akusaidie. Lakini hapo hapo atatoka mtu, yule nani bwana, jitu linalombaya kama lile hakuna, mtu kisirani kama yule hakuna. Ukimuuliza, je, ushawahi angalau siku moja hata ile kumuomba pesa akakupa? Inawezekana jibu lake akakwambia sijawahi, ila tu sura yake ukimwangalia na roho mbaya, kucheka kwake kwa tabu. Lakini inawezekana naye akawa siku miongoni mwa masiku amesaidiwa, lakini ule msaada yeye ameupokea vipi? Inawezekana umempa pesa, umemsaidia, labda wanawe walikuwa wamezuiliwa skuli, ukamsaidia, lakini ule msaada wako yeye akauona ni habaan manthura, jambo ambalo halina maana chochote. Sikazi akawa anaona katoa kujionyesha tu. Unafikiri yule katoa kilila? Hapana, katoa kwa kujionyesha. Lakini we mwenyewe ndani ya moyo wako ulitoa kwa ikhlas, kwa kumuonea huruma ima ndugu yako au ima jirani yako, ukasema ngoja nimsaidie huyu kutokana na hili tatizo. Lakini msaada wako kwake yeye kaona si lolote si chochote, kaona unajipendekeza, kaona umetoa kwa ajili ya ria tu, ili ujionyeshe we mtoaji, au ujionyeshe kuwa wewe una pesa sana, au yeye tumuonyeshe kuwa bwana wewe mimi ndio unaishi kwa ajili yangu mimi. Irdau nnas ni ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu wote ni jambo ambalo haliwezekani. Kila sehemu ndio iko hivyo, kila aina ya jambo ndio iko hivyo. Leo inawezekana tupo katika serikali nyingine, rais mwingine. Kipindi kilichopita huenda miongoni mwetu ukawa ulipiga kelele sana, huyu rais hivi na hivi, huyu rais hivi na hivi, huyu rais hivi na hivi. Lakini baada ya kutoka rais yule kuja rais huyu, huenda miongoni mwetu nasema afadhali ya yule ulioondoka. Yule aliondoka ni afadhali mara 10 kuliko huyu. Huenda tunasema hivyo, lakini kipindi kile yule ulikuwa unampigia kelele, na huyu ndio vile vile tena. Wakati mwingine hata akifanya zuri gani ukawa bado unapiga kelele, hata ifikie kipindi ya kujengee barabara ambayo kipindi hicho ilikuwa uzito kupita, lakini ikawa bado unapiga kelele. Unapofikiri hichi kibarabara ulichokitoa na hizo pesa unazokula, wamekula madola na madola, hichi ndio umetujengea nini? Bado haijapatikana hata shukurani kwa mtu baada ya kufanya jema fulani. Mada yetu ni irdau nnasi la tudrak, kwa maana irdau nnas ni ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu wote ni jambo ambalo haliwezekani. Hata leo uingie hapa msikitini, baada ya kuingia msikitini wape wote milioni moja moja msikiti mzima. Lakini sasa Atoke mtu mmoja mmoja, vipi leo yule jamaa yule peponi kabisa. Hapo hapo watu wataanza kutokea, pepo wapi bwana? Wewe unatoa ni ria tu. Wewe sadaka gani unatoa? Watu wote msikiti mzima wanaona kama vile. Kwa nini asije katika majumba kila mmoja akampitia nyumbani kwake? Yani atatoa tu sababu ambazo yeye akili yake ndio imemuona, imeona kuwa hiyo ndio sababu. Kwa sababu gani? Irdha'u nnas ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu wote duniani haiwezekani. Hata kama wewe unamfanyia vizuri jirani yako, lakini baada ya hapo jirani yako kuona na kuroga, tambua kumridhisha watu, kuwaridhisha wote wakawa wanakupenda, jambo ambalo haliwezekani. Sasa kumbe wewe ufanyeje? Turudi moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikosei katika Suratul Qasas, sikosei katika aya ya 77 kitu kama hivi. Mungu anasemaje? Mungu anasema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Wewe usiangalie kukaa kuwaridhisha watu katika dunia hii, usiangalie kukaa eti watu wawe wanakufurahikia, eti usiangalie wewe unatoa tu kwa ajili watu wakufurahikie. Bala, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, wewe tafuta tu kwa kile ambacho amekupa wewe Allah, kwa hicho chochote alichokupa Allah, kwa hicho itafute pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usitake kuwaridhisha watu, wewe tafuta kwa kile alichokupa Allah, itafute pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama umepata umaskini, wewe si maskini kwa umasikini uliokuwa nao. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, kwa hiko alichokupa Allah. Mungu amekupa umasikini, kwa umasikini uliokuwa nao itafute pepo ya Allah. Maana wengine pepo wanaipelekea kwa matajiri tu. Ukikaa kuzungumza jambo la kutoa, mtu mwingine anakwambia yeye ili atoe apate gari. Hapana, katika utoaji hakuna lazima uwe tajiri. Man jaa bihasanati falahu ashru amthaliha waman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Utoaji haiangaliwi ukubwa. Katika jambo la kheri hauiangaliwi ukubwa. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, tafuta kwa kile alichokupa Allah. Mungu amekupa jicho, kwa jicho uliokuwa nalo itafute pepo ya Allah. Kuna wengine hawana macho. Mungu amekupa sikio na likawa linasikia, kwa sikio lako hilo itafute pepo ya Allah. Kuna wengine hawana masikio, wanayo lakini hayasikii. Mungu amekupa pua, hiyo inanusa, unajua hapa kuna nuka, hapa kuna nukia. Kwa hiyo pua aliyokupa Allah, tafuta pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu amekupa mdomo, walisanan wa shafatain. Mungu amekupa hii midomo miwili, amekupa ulimi. Kwa vitu hivyo tafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu amekupa mikono, inakamata hiyo, na hata ikiwa haukamati, lakini kwa mkono huo aliyokupa Allah tafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu amekupa miguu, kwa miguu hiyo aliyekupa Allah itafute pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama hauna nyumba, hata kama hauna pakulala, Wabtaghi fima ataka Allah dar al-akhirah. Hata kama ukiwa masikini, omba omba, huko kuombaomba kwako itafute pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا أن يستغفر لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ibn Abdullah wa man wala, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Nakuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoelezea katika khutba yetu ya kwanza, irdau nnasi ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu wote ni jambo ambalo haliwezekani katika maisha yako utakavyoishi. Lazima kuna wengine watakwambia wewe mchawi, lazima kuna wengine watakwambia wewe una roho mbaya, lazima watakwambia wewe bwana una nuksi, lazima watakwambia wewe hawakupendi, lazima watakwambia mabaya na mabaya, mpaka kukwambia wewe labda una hasadi wewe, kwa maana hasadi hizo ukikaa na sisi ndio unatutia hasadi wewe mchawi, hivi na hivi. Kipindi ambacho hao wanaokuambia ndio wewe kila siku unajitahidi kuwafanyia wema, hao wanaokuambia mabaya ndio wewe kila siku uko tayari moyo wako upate maumivu, lakini tu kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani. Lakini bado huyo mtu anakuona wewe kama kinyago, anakuona wewe kama ndio mchawi, anakuona wewe kama ndio kibwengo fulani. Sasa nikwambie, irdha'u nnasi ni ghayatun la tudrak, ni jambo ambalo haliwezekani kuwaridhisha watu wote. Tufanyeje? Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, wewe tafuta kwa kile ambacho alichokupa Allah, kwa hicho itafute pepo yake Allah. Mungu amekupa gari la ng'ombe lile, basi kwa hilo hilo gari lako la ng'ombe itafute pepo ya Allah kupitia gari lako hilo la ng'ombe. Mungu amekupa mkokoteni, kwa mkokoteni uliopewa itafute pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu amekupa baskeli ya miti, kwa hiyo baskeli yako ya miti itafute pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huna mavazi wewe, una nguo moja tu, nikauke nikuvae. Kwa nguo yako hiyo kauka nikuvae, itafute pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapita tu duniani, usitake sifa ya watu tu wakusifie katika mambo mbalimbali, itafute pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa, ama yule ambaye ameogopa. Ameogopa kitu gani? Alichokiogopa yeye kitu gani? Ameogopa kisimamo cha Allah, kuwa siku yeye atasimamishwa mbele ya Allah. Anaiogopa siku hiyo. Ndio aya nyingine inatuambia, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Khafa maqama rabbih, ameogopa kisimamo cha Mola wake. Wanaha nafsa anil hawa, baada ya hapo nafsi yake akaiweka mbali na kitu ambacho kinachoitwa matamanio. Matamanio ya nafsi. Huenda nafsi yako wewe inatamani kuwaridhisha watu, uonekane wewe ima ndio kama mtendaji mzuri, unajitahidi, nafsi yako inakwambia hivyo. Lakini inafikia kipindi wale watu ambao unawafanyia wema wakawa wewe ndio wanakufanyia ubaya, basi ndio ukawa unahuzunika hivi na hivi. Unahuzunika kitu gani? Irdha'u nnas ghayatun la tudrak. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Nafsi yako ukaiweka mbali na matamanio, basi tambua pepo ya Allah ndiyo wewe mafikio yako. Pepo ya Allah ndiyo yakawa mafikio yako. Umeliangalia hili au unaangalia nikifanya jambo hili eti wale watu mimi watanifikiria vipi? Lakini ukiliangalia jambo lenyewe, kumbe ndani yake ndiyo Allah analiridhia hilo, lakini wewe ukawa una hofu, unaogopa, nikilifanya hili bwana mimi sijui nitaonekana vipi. Kutembea na nguo, vijana sisi tunaenda dukani, nguo ambayo imeshachanika alafu ndio tunainunua. Kipindi hicho wazee wetu wakiona nguo imechanika wanaweka kiraka au ima wanaitupa. Mimi na wewe ndio tunaenda kununua nguo ambayo imechanika, lakini unatembea nayo kwa mapana yote njiani, na katika kutembea nayo ukiwa upo katika hali ya furaha, kujiona wewe ndio wewe, watu wanaona mashallah na kwenda na wakati. Lakini sasa toka na kilemba chako kama hivi, vaa kanzu yako, chukua sunna yako ya bakora kama hivi umeshika unatembea. Kipindi hicho uko na adhkari zako, la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Yani kijana kaona subhana, huyu tushamkosa huyu. Yani unaonekana kuwa ni chizi. Kwa ajili gani? Analeta dhikri. Mwangalie kijana mzima kavaa mavazi ya kizee, anataja Mungu kama ni yule kasharogwa yule. Wengine wana akasoma sana yule.
Ndio ameingizwa uchizi. Lakini sasa toka na mavazi yaliyochanika hapo, yo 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 yo, kajambana, yani mimbo ya kijinga, anaonekana mashallah, kijana anakwenda na wakati. Tena kwake yeye ndo anaona jambo zuri kuliko angevaa kanzu, alafu kanzu ile akawa anatembea nayo mitaani, watu yule anajizeesha, hata miaka 40 bado anapenda makanzu kila siku. Wabataghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, alichokupa Allah hicho, itafute pepo ya Allah. Usitake kuwaridhisha watu eti uonekane wewe ndio kijana wa leo unakwenda na wakati kwa kuvaa nguo mbovu. Watu wameweka cherehani kwa ajili ya kushona nguo mbovu. Leo wewe na akili yako iliyokuwa timamu, kijana unakwenda dukani, nguo imechanika, mpaka hivi sasa inafikia kipindi njiani unashindwa kumjua huyu ni chizi au huyu ana akili zake. Lakini yule chizi hivi leo ndo anaonekana na akili, kaimba yoyo, bangi limenitoa akili, basi anaonekana huyu anatafuta, anajua kutafuta pesa. Lakini wewe kaa, Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi, huenda akawa huyo kijana mwenyewe au wakati mwingine mpaka mzee, huyu mtoto mwanga asubuhi asubuhi anajifunza uchawi. Upo unamswalia Bwana Mtume Muhammadin ambaye inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Mungu na malaika wake mpaka muda huu naongea na nyinyi, mpaka muda huu yusalluna, sio sallu, yusalluna, imetumika fi'lu mudhari', muda huu na wa baadaye. Wanamtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin, lakini wewe mtakie hivyo rehma uko njiani, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Watu watakuona kuwa wewe tayari yani nati zisharegea, akili zako zishachanganyika na mishipa fulani fulani ya kichwa ambayo ilikuwa haitakikani kuchanganyika nayo. Lakini vijana wakati wengine tunaona aibu, ukionekana unatembea na kiremba, ima utaonekana tablighi, ima utaonekana wewe kama darueshi fulani. Unaona, hapana. Sasa hivi wenye akili wote wanaimba mziki, wenye akili wote wale ambao wana pesa tayari ndo ukaweka kitu akili, ukajiona mimi peke yangu nikiwa natembea na kofia kama hivi na kiremba, nitaonekana kama sendi na wakati. Irdha'u an-nas ghayatun la tudrak, kinachotakikana kwako wewe, wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah, tafuta kwa hicho hicho alichokupa Mungu chochote kile, itafute pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja na waliofuzu insha Allah. Faqad faza almuttaqun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد شفيع الأمة. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي نورين الزكي وعلي الرافي الرضي، وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل زمن هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.